Moja ya interview au moja ya kipande ambacho kinatembea Instagram, nikasema nikipata nafasi ya kukutana na Bob Junior nitamuuliza kwa sababu watu wengi wamekitumia, na of course wewe ni mtu maarufu, kuna watu ambao ukweli upo, watu ambao hawapendi kile ambacho unakifanya, lakini pia kuna watu ambao wanapenda kile ambacho unakifanya. Naweza nikasema kile kipande kina trend sana, kile ambacho ulifanya interview nadhani na Diva, na ukasema una utajiri wa bilioni 5 na zaidi huko. Kuna namna amefika umeregret kwa kile ambacho ulikisema, ama ule utajiri kweli ulikuwa nao na sasa hauna tena?
Katika riski ya hii dunia unaweza kuwa hata na bilioni 100. Maradhi yanaweza kukufanya ukapoteza nyumba, ukapoteza magari. Afya ni kitu ambacho lazima ukipambanie. Kama nilikuwa nacho au sikuwa nacho, sasa hivi sina. Na si mimi tu, binadamu yote, uwe na utajiri hata wa kiasi gani, kama afya yako ni mbaya, unaweza kupoteza kila kitu. Ni hilo jibu langu. Yeah.
Comment ni nyingi sana kuhusiana na ile video. Wengine wanasema wasanii wanadanganya sana, mkiwa real basi hata itakuwa rahisi pia kwa Watanzania kuweza kuwasaidia. Kwa hao ambao bado wanasema hivi au wale ambao bado ile video imekaa kwenye vichwa vyao na kusema kwa hatuwezi kumsaidia kwa sababu the guy ni msanii anayeongoza kwa utajiri ukiachana na yule ambaye alimtaja.
Ndio. Kiufupi nitakupa picha sababu si ni interview tunafanya. Nitakupa picha kipindi nipo hospitali na napambania afya yangu. Kwa hiyo picha itasababishia kuona watu nini nimepitia. Yeah, kwa nitakupa picha hata 3, 4, 5 ili watu waone kweli nimepitia mapito magumu. Yeah.
Moja pia ya video ambayo Diamond, Ommy Dimpoz, Jux, Marioo waliwahi kujirekodi wakiwa kwenye gari, walikuwa wanawaambia watu wafanye kazi, waache kulaumu serikali, waache kulaumu viongozi. Ile ni video naweza nikasema kwa kiasi kikubwa ilichukizwa na baadhi ya watu kiasi cha kwamba Babu Junior wakati anahitaji msaada ama anaomba msaada, watu wakaanza kuirify ile video na kusema wasanii nyinyi mnasema tupambane na nyinyi pambaneni sasa kivyenu vyenu. Kwa namna moja ama nyingine, kile ambacho Diamond, Ommy Dimpoz walikizungumza wakiwa kwenye gari kuambia Watanzania wafanye kazi, unadhani imepunguza kasi ya raia kukusaidia wakiamini kuwa nyinyi mnajiweza? Labda
Umezungumza wasanii wangapi hapo?
kama watatu hivi wana.
Ni marafiki zangu na ni ndugu zangu. Siwezi kuongelea hilo swala samani. Watafute, zungumza nao. Mimi siwezi kuingilia kilichofanywa au kilichotokea au unachokiongea. Siwezi kuzungumza kwa sababu ni ndugu zangu na nawapenda na niko nao pamoja. So ili jibu siwezi kulijibu. Sorry. Yeah.
Nimekupata vizuri sana. Tupo jikoni Sharobaro Empire ambayo kuna wasanii wengi sana, naamini kuna wengine pia wanataka kuja kufanya kazi hapa. Hauruhusiwi kukaa kwenye mwanga muda mrefu. Hawa wasanii ambao wanataka kuja kufanya kazi hapa na wanataka kufanya kazi na Bob Junior wanafanyaje? Lakini pia ulipost kwenye Instagram nadhani ukamtambulisha, I don't know, ni msanii kama utanirekebisha. Yes, okay, ni producer ambaye
Na ni msanii pia. Okay, nimemtambulisha Instagram ni msanii na ni producer na ndo mtu ambaye sasa hivi nakaribia kumkabidhi mikoba ya Sharobaro Records. Mimi nitakuwa kama msanii, lakini sio kama nitaacha producer, nitakuwa nafanya, lakini mshika mawili moja umponyoka. So sometimes unajua maisha sasa hivi jinsi yalivyobadilika kwamba ni lazima uhangaike katika upande fulani. Unapokuwa unataka hichi, unataka hichi, unataka hichi, unakuta unafeli. So studio kwangu sasa hivi ni kampuni na kuna watu wengi na tunafanya nao kazi. Kwa producer wa kwanza kutoka Sharobaro Records ni Shabatun na kuna mwingine anaitwa Mention. Yes. Au ni watu ambao wananisaidia. Alafu producer wa tatu ambaye ni main ni Bob Junior. So na backup ya watu kwa muda wote mnaweza kuja kufanya kazi, lakini ukimhitaji Bob Junior na bei yake, ukimhitaji Shabatun na bei yake, ukimhitaji Mention na bei yake, yeah, hivyo.
Tegemea kuwa Bob Junior atakuwa mtu wa kufanya ile final kabisa. Mention amefanya, huyo mwingine amefanya, Bob Junior anakuja anaweka vitu sawa.
Yes, naweza ngafanya hivyo, lakini ni lazima kuwe kuna mikakati na level ya malipo ya kikazi.